Ni mara ya 7 sasa.
Lakini unajua changamoto pia, nyavu hii imetoboka. Sasa mbona mimi unaniwekea wadogo unajiwekea wakubwa? Wewe gawanyisha tu kidogo kidogo kila mtu apate samaki ananiambia anahitaji.
Sasa jamaa kama ugomvi jamani.
1, 2, 3.
Hicho nini?
Hiyo ndo salamu mke wangu.
Sikia wewe nikwambie. Tena ukome kuniita mimi mkeo.
Lakini Zuena, ulichokifanya sio kizuri.
Kama unaona nimemjibu vibaya, mchukue hii na wewe hawa nakuletea hao samaki ule unenepe. Tena ufunge kabisa ushone na super glue.
Mama, hao samaki ni wa nani?
Nyachi mwanangu, hem chukua samaki ukawatengeneze ndani.
Naomba zikafanya kitu ambacho tumekubaliana.
Mbona najitahidi sana kukufanyia kila kitu kizuri, lakini kwa nini unanifanyia hivi?
He, jamani, hili nalo kubwa zima kama ndondocha. Sikia nikwambie, naomba unitolee hiyo huruma yako hapa.
Sasa kama ni biashara, si ungeniambia nikakupatia pesa mke wangu.
Wewe ndio mwanaume, unatakiwa kupambana. Nimekwambia pesa nimechukua, nimepeleka kwenye biashara.
Mimi siendi, nyewe nendeni wenyewe.
Iko ndio kinafanya usiondoke na sisi.
Habari wakuu.
Uweze amini mshikaji anapigwa na mkewe na anapelekeshwa kama mtoto. Lakini sasa mshikaji anasita vipi? Yaani mimi mwanangu mwanamke hawezi akanipelekesha.
Msafiri, hiyo sio kawaida.
Ndio umetoka kwake, si ndio?
Haya kuhusu.
Mama, mbona umempiga baba? Lakini hatujala. Baba amesema hela ya mboga amekuachia wewe.
2000 nayo ni pesa ya mwanaume kuacha nyumbani.
Ya. Sitaki, niache, naenda kwa baba yangu.
Nimekwambia sitaki upuuzi wako. Nilishakwambia ukitaka nikupe, hapa ni pesa yako. Wewe Kijogi, nimekwambia sitaki. Unasikia? Kijogi, nimekwambia sitaki.
Kuna maneno nayasikia mtaani yanazagaa kwamba una mahusiano na Zuena.
Zuena yeye ndo anayenipenda, lakini mimi simpendi kabisa.
Wewe.
Shikamoo mzee wangu.
Mimi sio mzee wako. Ni baba mwenye nyumba wako. Nipe pesa yangu.
Mzee, pesa nilipata lakini
Lakini nini? Lakini nini? Si umeshaipata, nipe sasa pesa yangu. Nakupa siku hizi 3, huo umekucha nipa pesa yangu.
Mimi sihitaji hadithi nyingine. Naomba uniambie. Pesa umefanyia nini?
Pesa imeibiwa.
Nimemwibia mume wangu ili tukalipe pesa za wanakikundi.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Shem, kulikoni? Mbona unalia?
Yaani sijawahi kuona mwanaume mweusi na ana sura mbaya kama wewe anakuwa mbea. Mume wangu hajui hili na wala hajui kama mimi nilichukua mkopo. Usinifanyie.
Sasa Zuena, kama mume wako hajui huyo bwege, mimi nanihusu nini?
Nitaelekea wapi? Kodi imeisha. Vitu nitafilisiwa Juma.
Mimi hiyo hainihusu. Utajua mwenyewe.
Nataka pesa ya kulipa kodi.
Iweje leo unakuja unasema unataka kwenda, unataka kukopa pesa?
Nzamba, wewe bado ni kijana mdogo sana. Bila kutoa pesa nyumbani kwangu sipewi nyumba.
Pesa ulizokopa wewe na mkeo mmezifanyia nini?
Timu kujielewa safi? Safi. Zuena kurudisha marejesho kidogo mwenzetu imekuwa shida. Lakini mimi nadhani kwa kuwa mwenyewe Zuena yupo hapa, tumsikilize kwanza yeye tuone.
Lakini pamoja na kuchelewesha sana, nilikuwa naomba niongezewe tena muda.
Mama, hiki kama chama cha wanga, ukila ujue na kulipa. Upo? Kama wewe uliona raha kula, sasa leo sisi tunataka utulipe.
Bibi we, wenzako tunakopa pesa ili tukafanye biashara. Yeye anakopa pesa, anahonga wanaume.
Hata kama nilikopa nikahonga, wewe inakuhusu nini?
Asiporejesha mpaka kesho, basi tutakwenda nyumbani kwake. Sisi tutakupa muda mpaka kesho.
Mwenyekiti.
Hapa mwanzo mpaka sasa.
Kwa hiyo
nimeona unajua kucheza.
Mwanaume mzima ujue hata kupendeza. Narudia tena, sipendi uniite mpenzi mbele ya macho za watu.
Nani huyu? Mbona mmejitenga huko? Usalama upo?
Sada.
Vipi? Mbona kila siku uishi vituko?
Usiniulize na wala usinifuatilie wapi ninakohamia. Si mwanao. Yupo kwa babake. Mtoto ni wa Juma.
Unawezaje kusema mtoto si wa kwangu? Inali nimekupa mimba mimi mwenyewe. Umemzaa mtoto na tumemlea tukiwa wote.
Kijogi nipishe.
Majirani!
Kuna nini?
Ananiua huyu baba huyu ananiua.
Kuna nini hapa?
Majirani, majirani.
Aliumiza mimi nipotoa kichwa changu mpaka nasikia kizunguzungu. Huyu baba ni muuaji, ananiua. Mwenyekiti. Mwenyekiti saidie. Ananiua huyu.
Hey, yuko wapi? Jamani, nasemaje? Hata kama amefunga, tutakaa hapa hapa mpaka atakaporudi. Yaani hapa leo
kwanza nakaa hapa nje sitoki.
Yaani yake yupo.
Ukute kaomba mtu amfungie nje, hapo amejibanza humu ndani. Subiri.
Ngoja tuzunguke huku nyuma.
Umetoka sana na utarudi
mume wake huyo.
Jamani, huyo situfanye siwe wazimu huyu. Wakati mnakopa milioni 1 za kikundi wewe na mke wako, mlifikiri tumewapa msaada?
Acha kutuzuga, umekwisha nini?
Ingia ndani utoe pesa.
Tunataka pesa hapa sisi. Hapa pesa baba. Toa pesa.
Kama hataki tunafungua wewe.
Unaona sasa yaliyotokea.
Ni Zuena kaka.
Acha uongo, si mkeo. Zuena mkeo.
Si mkeo.
Chezea akili hapa sisi.
Zuena.
Kaka, huyu mwanamke ni shetani. Yaani sijui hata mkopo amekopa vipi.
Jamani, mimi naona mnatuchelewesha.
Kwanza nawashukuru kwa uvumilivu wenu. Kuvumilia ili deni kwa miezi 4 sio kazi ndogo. Lakini ndugu yangu amepata matatizo. Mimi naomba mtupe muda kidogo, mtupe walau siku 3. Tutalilipa ili deni lenu.
Sasa ole wako usipozileta. Narudia tena, tutakufilisi wewe pamoja na huyu. Timkujielewa mpo? Tupo. Timkujielewa mchezo nini?
Mchezo pesa.
Tumemaliza.
Yaani Kijogi, nimefuata kodi yangu sasa.
Mzee Zogo, tafadhali tunaomba muda kidogo.